Our attention has been drawn to the unending stream of clamor in the Kenyan media about the proceedings in this case. We are not impressed, not in the least.
Agizo lake lilikuwa fupi na lenye uzito si haba. Lakini sasa agizo hilo linaonekana kumtia matatani.
Na tunamwambia Osuji, you cannot intimidate the Kenyan people and its leadership. Na tunamwambia achukue mfano ya Willy Mutunga, president na Chief Justice. Kila siku anakosewa. Wewe tisha tisha wale watu wengine, sisi hatubanduki.
We are not here to direct the ICC what it should do. We are here to pray for our people and to expose the inconsistencies and the injustice that is going on with regard to the case against William Ruto and Joshua Arap Sang.
Msimamo huu uliotangazwa katika uwanja wa kihistoria wa Suswa katika kaunti ya Narok ulitolewa kadamnasi na kushuhudiwa na wabunge na maseneta pamoja na magavana wa mrengo wa Jubilee wapatao 100 katika msururu wa mikutano ya kumwombea naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang.
Wale watu wa reframe Deputy President William Ruto ni wale wale watu ambaye wa reframe Uhuru Muigai Kenyatta. Na kwa hivyo tunawaambia wapate roho za kunyenyekea kabisa, wajitokeze, waende kwa ICC, waandikishe statement so that our deputy president can be free.
We criticize decisions of national executive, including the president. Who is ICC that cannot be criticized? Who are they? Who do they think they are? How can they bring dictatorship to this republic?
Nchi ya Kenya imeungana kuwa kitu kimoja, na hii maneno ya ICC kamwe hatuyataki.
Mjadala wa ni kina nani wanadaiwa kutoa ushahidi wa uongo katika kesi dhidi ya Ruto na Sang unazidi, huku Musalia Mudavadi akionya dhidi ya cheche hizo kuhusiana na ICC.
Na hapa Kenya pia tunajua watu wenye walisukuma hiyo kesi. Kwa sababu ya maombi, wengi wamejitokezea.
Kama hawa watu wanatoka wanasema ile ushahidi walipatiana ni uongo, wewe kama ICC judge, kwa nini usisikie hiyo?
Matamshi ya wanasiasa iende chini, so that the pulpit of the church shall not be used as a platform to send a negative message.
Tayari tume ya bunge imeiandikia baraza la kiusalama duniani kuelezea kutoridhishwa na namna inavyoendesha kesi hizo. Kauli mbiu kutoka kwa mkutano huu ni kuwa mahakama ya ICC iweze kuchunguzwa kuhusiana na uamuzi ambao umefanya hapo awali na pia kuhusiana na kesi ya naibu wa rais William Ruto. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, katika eneo la Suswa, kaunti ya Narok.